Mtoto wako siku ya kuzaliwa ambao ameweza kushirikiana na watoto yatima hapa kituo cha Mbezi Yoko. Una furaha gani kwa mtoto wako kujivunia hichi kitu alichokifanya, amesubutu kwa kiasi gani?
Mimi kama mzazi nafurahi kwa sababu ukipata mtoto ambaye anakumbuka watu wenye uhitaji, kwangu mimi ni faraja kubwa sana. Na hii sio mara ya kwanza kwa Sonia kufanya hivi, amekuwa akifanya hivi mara kwa mara, lakini hata this time alivyoniambia, "Mam, birthday yangu nataka niendelee kusherekea na watoto," kwangu mimi nikamsupport 100% kabisa, na nimesikia fahari kubwa kwamba this time hakutaka tu kufanya yeye, lakini akaamua kushirikisha pia na watu kupitia mtandao wake wa Instagram na kampeni ya Toa na Sonia, na alifanya mwenyewe kwa nguvu zake. Mi naona celebrities ambao wamemsupport mpaka mi nikawa yani naona yes, ameamua kweli kufanya kitu na kitu ni kikubwa na kitu ni kizuri. Nawashukuru sana watu wote, nimemwona Rosary, nimemwona Joel Lwaga, wakina Jay Mondi, Frida Amani, watu wengi yani wamemsupport mpaka nikasema yani, unajua kama mzazi unafurahia kuona kitu kama hiki kwa sababu kwa age yake na mabinti wengine au wakaka wengine, cha kwanza angewaza tu kwanza, mi birthday yangu labda niende sehemu fulani nika have fun, angejiwazia yeye, lakini yeye amewazia kwanza watu wengine. Kwa hiyo kwangu mimi ni fahari kubwa, na ndio maana niko hapa. Hata umemwona mama yangu na family yangu tumekuja hapa kumsupport kwa sababu tunaamini ni kitu kizuri ambacho amekifanya.
Yes. Pia tumeweza kuona ni ushirikiano mkubwa umeweza kutolewa kwa watu mbalimbali, kwa watu maarufu, marafiki, ndugu, jamaa. Pia tunaweza kujua zipo changamoto ambazo umeweza kuzipitia. Ungependa kushare nasi changamoto ambazo umeweza kuzipitia mpaka kufanikisha jambo hili kwa mwanao.
Sidhani kama ni kitu kizuri kuongelea changamoto kwa sababu hakuna jambo ambalo utafanya lisiwe na changamoto. Yeah, yani ukifanya jambo ambalo halina changamoto basi ujue kwamba haulifanyi kisawasawa. Lakini ukifanya jambo vizuri lazima liwe na changamoto, na changamoto ni kitu kizuri ambacho kinakufanya wewe kikufungua akili na kutafuta njia mbadala ama kukifanya better zaidi. Kwa hiyo changamoto zipo na sioni kama ni sawa mimi kusema changamoto ilikuwa hivi, changamoto ilikuwa hivi. Ah, hapana. Changamoto ni moja ya kitu ambacho sasa mimi nakifurahia sana ninapofanya kila jambo. Kwa hiyo yes, kama changamoto zilikuwepo, zilishakuwepo na zimeshapita. Here we are, tumefanikisha. Pengine kesho utatoa kitafika kwa mjane, pengine kesho utatoa kitafika kwa mtu ambaye ana matatizo ya afya, utatoa itafika hivyo yani. Kwa hiyo mimi nimependa kampeni yake, iko wide, haija base kwenye kitu kimoja.
Na nini maono yako juu ya kampeni hii ya Toa na Sonia?
I think ni kitu ambacho sehemu ya maisha yetu tunafanya, lakini kimya kimya. Lakini sasa kampeni kama hii unakuja unaifanya ili tu kuwashtua watu kwamba jamani, tufanyeni.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.